Naam, hujambo mwanafunzi. Karibu katika kipindi hiki ambapo katika kipindi hiki tutakuwa tukijifunza kuhusu kiambishi ki cha namna, ama unaweza penda ama ukipenda unaweza kiita kiambishi ki cha jinsi ama kiambishi ki cha kielezi. Naam, kiambishi ki cha namna ama kiambishi ki cha kielezi hutumiwa kuonyesha jinsi kitendo kinavyotendeka ama hutumika kuonyesha namna kitendo kinavyotendeka. Hicho kiambishi ki tunakiita kiambishi ki cha jinsi au namna. Pia unaweza sema kiambishi ki cha kielezi. Mfano katika sentensi: mwanafunzi anatembea kishujaa. Mwanafunzi anatembea kishujaa. Kwenye neno kishujaa pana kiambishi ki, kishujaa. Hicho kiambishi ki kinatumika kuonyesha jinsi hiki kitendo cha kutembea kinavyotendeka. Je, anatembea vipi? Anatembea kama shujaa. Kwa hivyo badala ya kusema anatembea kama shujaa, ondoa kama shujaa, useme nini? Anatembea kishujaa. Kwa hivyo kutembea kishujaa, kishujaa, hicho ki ambacho kimetumika ama kiambishi ki hicho ambacho kimetumika hapo ni ki ya kuonyesha jinsi au namna kitendo kinavyotendeka. Na tutasema hicho ni kiambishi ki cha kielezi kwa sababu ukiangalia neno kishujaa limetumika kama kielezi kueleza zaidi kuhusu nomino, ala si kuhusu nomino, kuhusu kielezi tembea. Tembea vipi? Tembea kishujaa. Kwa hivyo kishujaa ni kielezi tayari, na hicho ki ambacho kimetumika kwenye neno kishujaa, basi bila shaka tutasema ni kiambishi ki cha kielezi. Naam, anaongea kitoto. Ukisema anaongea kitoto, hiyo ki ni ki ambayo inatumika kuonyesha jinsi anavyoongea. Pengine anaongea kama mtoto, ndio sababu tunasema anaongea kitoto. Haya, aliadhibiwa kijeshi. Hiyo ni ki ya kielezi cha namna, ama tunasema hiyo ni ki ya namna, ama ni ki ya jinsi, ama ni ki ya kielezi, kwa sababu inaeleza jinsi alivyoadhibiwa. Alipigwa kipopo. Mtu anapopigwa vibaya na watu wengi wenye hasira, tunasema amepigwa kipopo ama amepigwa kitutu. Kwa hivyo kupigwa kitutu ama kupigwa kipopo, hiyo ki iko hapo kwenye kipopo ama kitutu. Alipigwa kipopo, alipigwa kitutu. Hiyo ki ama kiambishi ki hicho, tutasema hicho ni kiambishi ki cha kielezi ama ni kiambishi ki cha namna. Kwa hivyo kuna vile unaweza tumia ki kuonyesha jinsi kitendo kilivyotendeka kwa njia mbalimbali. Kitoto, kijinga, ki zamani. Kwa mfano unaweza sema amevalia kizamani, yaani unaeleza jinsi alivyovaa na kadhalika. Kwa hivyo hii ki ambayo inatumika kuonyesha namna kitendo kinavyotendeka. Kwa mfano hiyo tumesema ya kitoto, kijeshi, kipopo na kadhalika, tunasema hiyo ni ki ya jinsi ama ki ya namna ama ki ya kielezi. Mwanafunzi, nataka sasa tuangalie matumizi mengine ya ki. Kuna ki ya nomino. Ki ya nomino, mwanafunzi, ni ile ki ambayo inapatikana pale mwanzoni mwa nomino. Kwa mfano ukisema kikombe, kiatu, kijiko, hiyo ki ambayo iko hapo itaitwa ki ya nomino kwa sababu inapatikana pale mwanzoni mwa nomino. Hiyo tutasema ni ki ya nomino. Kikombe, hiyo ni ki ya nomino. Kiatu, ki ya nomino. Kiti, ki ya nomino. Kisu, ki ya nomino. Alafu kuna ki ya udogo, mwanafunzi. Ki ya udogo nayo ni gani? Ki ya udogo ni ile ki ambayo inatumika kuonyesha hali ya udogo ya nomino, hali ya udogo wa nomino. Kwa mfano tunaweza sema hivi: kidovu, kidovu kimeonekana. Hiyo ki ambayo imetumika kwenye neno kidovu, hiyo ni ki ya udogo kwa sababu tayari inadhihirisha udogo wa ndovu ambao ni kidovu. Sawa mwanafunzi? Kwa hivyo kidovu, kigombe, kijitu, kijumba na kadhalika, hiyo ni ki ya udogo ama ni kiambishi ki cha udogo. Kuna ki nyingine, mwanafunzi, ambayo pia inaweza tumika kuonyesha lugha. Kwa mfano nikisema Kiingereza, kumbuka huwa tunasema Kiingereza, defa i, yani i mbili, defa i. Katika Kiswahili hatusemi i, tunasema i. Kwa hivyo Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa, Kimombo, Kijerumani, hiyo ki ambayo imetumika pale mwanzoni mwa kutambulisha hizo ni lugha fulani ama ni lugha fulani, Basi bila shaka tutasema hicho ni kiambishi ki cha lugha. Kiambishi ki cha lugha. Kwa hivyo usishangae ni kiambishi ki cha nini. Kuna ki ya kiwakilishi. Ki ya kiwakilishi hutumika kuwakilisha nomino. Kwa mfano ukisema kiatu ki mvunguni mwa kitanda, basi hiyo ki ni ki ya kiwakilishi cha nomino. Kiatu ki mvunguni mwa kitanda, kikombe ki jikoni, kijiko ki kwenye sufuria. Kwa hivyo hiyo ki, kijiko ki kwenye sufuria, kikombe ki jikoni, kitabu ki darasani, hii inaitwa ki ya kiwakilishi cha nomino. Halafu kuna ki ya ngeli. Ki ya ngeli, mwanafunzi, ni ile ambayo inatumika ama kiambishi ki hicho cha ngeli ni kile ambacho huwa kimewekwa katika sentensi kutambulisha nomino fulani iko katika ngeli ya ki vi. Mfano ukisema hivi, kijiko kimepotea. Ile ki ya pili baada ya kijiko kimepotea, hiyo ki ambayo iko kwenye neno kimepotea, hiyo tutasema ni ki ambayo inawakilisha ngeli ya kijiko. Kwa hivyo ki ya ngeli ni ki ambayo huwa inatumiwa kutambulisha nomino iko katika ngeli gani, ambayo bila shaka ni ngeli ya ki vi. Kijiko kimepotea, hiyo ki ambayo iko hapo mwanzoni mwa neno kimepotea. Kikombe kimeoshwa, hiyo ki ambayo iko hapo mwanzoni mwa neno kimeoshwa, hiyo tutasema ni ki ya ngeli, mwanafunzi. Kwa hivyo hayo ni baadhi tu ama hizo ni baadhi tu ya ki mbalimbali ambazo zinatumika katika sentensi. Na kwa hivyo ni matumaini yangu mwanafunzi kwamba sasa ukiletewa sentensi ambayo ina ki, bila shaka utaweza kutambua ile ki ambayo imetumika pale ni ki ya aina gani. Enda ufanye utafiti zaidi uweze kujua mifano zaidi ya ki mbalimbali ama ya matumizi ya kiambishi ki mbalimbali katika sentensi tofauti tofauti. Asante sana mwanafunzi, tukutane katika kipindi.